Yes, kwa majina anaitwa Dr. Jackson Lameck Mathias, ni mtaalamu wa masuala ya nutrition pamoja na lishe kwa ujumla. Leo nataka tuongelee hints mbalimbali ambazo zinagusa nutrition kwa ujumla. Tunasema nutrition na lishe ni vitu ambavyo vinajenga mwili wa binadamu. Lakini nutrition bila ya kufanya mazoezi, physical exercise, bado haijakamilika nutrition. Tunashauri mtu afanye balancing diet. Balancing diet ina contain vitu vingi ikiwemo pamoja na kufanya mazoezi. Mazoezi yanayoweza kujenga mwili, kuna mazoezi ambayo yana improve blood circulation, kuna mazoezi ambayo yana improve mfumo wa hewa. Kwa hiyo ni wajibu wako kujifunza na kujua kwamba ufanye mazoezi ya aina gani kulingana na status ya afya yako au health status yako we mwenyewe. Ni vizuri sana kujitambua, kutambua afya yako na kutambua unataka nini, unataka ubadilishe kitu gani katika mwili wako, kwa sababu unapofanya mazoezi bila kuwa na lengo bado hujaanza kufanya mazoezi. Psychology inasema binadamu hubadilika kulingana na influence, kulingana na chanzo fulani ambacho alikipata sehemu fulani. Mathalani, unaweza kukuta vijana wengi sasa hivi wanafanya mazoezi kwa pamoja kwa sababu walikutana sehemu wakashawishiana au wakaona video inayohamasisha mazoezi wakafanya, lakini hawana lengo. Hawana lengo kwa nini unafanya mazoezi. Kwa hiyo ni lazima uweke strategic kwamba nafanya mazoezi ili kupunguza tumbo, nafanya mazoezi ili kuimprove mfumo wa hewa, nafanya mazoezi ili kuimprove mfumo wa damu, blood circulation na kadhalika. Kwa hiyo ukiwa na strategic, hata mazoezi utakayoyafanya yatabidi yaendane na vyakula. Sio unafanya mazoezi ya kunyanyua vyuma, ukitoka pale unaenda kula vyakula ambavyo haviendani na hayo mazoezi. Kwa hiyo chunga sana kufanya mazoezi yasiyoendana na lishe. Kwa hiyo lazima ujue hicho kitu kwamba mazoezi na vyakula ni vitu ambavyo vinaenda sambamba. Ukifanya mazoezi ya kunyanyua vyuma, ule vyakula ambavyo ni heavy foods ambavyo vinaweza vikaendana na mazoezi hayo ya kunyanyua vyuma. Ukifanya mazoezi ya aerobic, kukimbia, kutafuta pumzi na nini, unakula vyakula vinavyoendana na hayo mazoezi. Kwa ushauri wangu kwa wadau mbalimbali wa nutrition, tuungane pamoja kusambaza elimu hii, watu wajifunze. Huwezi kufanya nutrition au balanced diet bila kufanya mazoezi, lakini pia huwezi kufanya mazoezi bila kuzingatia vyakula. Hiyo ni hints moja wapo ambayo nataka ni share na nyie. Lakini kingine ni nataka nizungumze na wakina mama ambao wako kwenye hali ya ujauzito, na hii hali inakuwa inawasumbua sana. Tunasema kuna kipindi huwa kuna kinaitwa morning sickness, ikiwemo pamoja na kutapika, uchovu wa mara kwa mara, kujihisi uchovu kila wakati, na hii ni kwa sababu ya mabadiliko ya kimwili ambayo yameongezeka mara baada tu ya kupata ujauzito. Sasa tunamshauri mama mjamzito atumie tangawizi, tangawizi ambayo imethibitishwa kucontain kuwa na vitu ambavyo vinaweza vika improve uchovu na kupunguza hiyo kutapika mara kwa mara. Hiyo ni hints namba 2. Nawashukuru sana, karibuni kwenye YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uendelee kupata elimu nzuri kabisa ambayo inaweza ikakuweka sehemu salama zaidi. Kingine, jitambue mapema, jali afya yako kwa manufaa ya baadaye. Thank you very much. Nawapendeni sana. Nataka wote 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 muweze kulike, kucomment, toa neno lolote hapo. Thank you very much. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. I'm Dr. Jackson, basing on nutrition and diet, including foods. Thank you very much, my dear.